Kwamba ni kodi halali, ni kodi ambayo inaridhisha.
Takuwa bit harsh, lakini naomba mnivumilie. Nikisema ni kodi inaridhisha au halali, nafikiri natumia neno zuri sana. Nataka nitumie kwamba ni kodi ya kipumbavu. Ya kipumbavu kwa maana hatuwezi tukawa tuna taifa ambalo hatuko objective. Kwa nini? Na nimesema the other day na naendelea kusema na nitaendelea kusema, hatuwezi leo swala la kujenga madarasa, swala la maji likawa ni swala la kistratejia. Swala la kujenga barabara na maji ni swala la kibajeti. We got to fix politics in this country first. Tuwe na strategia ambazo zinaweza zikalipeleka hili taifa mbele, ili tunapozungumzia maji, mifumo yenyewe inagawanya bajeti kwamba hii ni maji, hii ni barabara, hii ni kitu gani, hii ni kitu gani. Hatuwezi tukawa taifa lenye umri wa miaka 60 toka limepata uhuru, leo tunakwenda kwa mwananchi wa kawaida kabisa anaishi chini ya poverty line, tunakwenda kuchukua hela ya kujenga barabara, ya kuweka maji. Ni vitu very serious, na nakuwa nasema kila siku na tutaendelea kusema haya. Tumefika mahali
Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Maana tunarudia tunaizungumzia swala hilo hilo kila wakati.
Tatizo sio ni nini? Tatizo tuna mfumo ambao ni wa hovyo. Mfumo wa hovyo una generate viongozi wa hovyo. Viongozi wa hovyo wakisha kuwa generated wanatengeneza serikali ya hovyo. Serikali ya hovyo ikisha kuwa generated inafanya matendo ya hovyo. Matendo ya hovyo yakisha kuwepo ndio yanazaa taifa la namna hii. Kwa huu ni mlolongo wa matukio ya ajabu na ya hovyo ambao umeanza toka zamani mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo kwa nini haya yanatokea? Ni kwa sababu tuna viongozi wa hovyo na tumefika mahali tuna katiba ambayo haiwawajibishi, na huo uhovyo huo umeparalyze hii nchi to the extent watu hawachukui hatua. Mimi nilitegemea kwa taifa la maana kabisa, taifa ambalo lina maturity ya miaka 60, hii nchi ingekuwa saizi haitawaliki. You cannot come to us, unachukua hela tunayokwenda kufanya transactions za kifedha. Leo nimeona mahali kama Watanzania hawajui, Ndungulile amesaini sejo ya zinaitwa sijui procedure sijui vitu gani, wanakuja kukata tozo kwenye kila hela unayoweka ya maongezi kwenye simu yako. Sijui kama watu wanaelewa hiyo. Mwigulu amefanya ya kwake.
Yeah, hiyo ni airtime levy ndio.
Leo nikiweka shilingi 1,000 kwenye simu yangu ya Airtel, serikali inachukua kodi. Sasa unajiuliza, hawa si walikuwa wanasema sisi tuko uchumi wa kati hawa? Kwa hiyo ndio narudi kule kwamba tuna mambo ya hovyo yamegenerate serikali ya hovyo kwa sababu tuna watu wa hovyo wanadanganya danganya, uchumi uko hivi uko hivi. Sasa hivi wako naked, wako uchi kabisa. This government is prone to collapse. Na if they are not careful, they are going to plunge this country into holocaust. I'm telling you. Hawa watu wanavumilia tu, watafika mahali mtawabana kwenye kona, watashindwa, then tutakuwa at a mess.
Sasa nini kifanyike ili ku avoid the mess?
Sisi wengine kuliko kitu chochote. That's why we are saying kubadilisha haya, and we keep saying lazima tuwe na katiba mpya ambayo itawajibisha watu. Tuwe na katiba ambayo watu wanaogopa kufanya vitu kwa kuwa katiba itawawajibisha. Lakini tukiendelea na mchezo huu, I swear kesho watakuja kuleta barua, watakuja kuleta kodi ya watu wanaokunywa bia, watakuja kuleta kodi tunatembea barabarani, watakuja kusema wewe ukiwa na smartphone inatakiwa ulipe kodi. They will do that. Itafika siku wataenda mpaka mabarabarani, mabaa watakuwa nakimbizana machangudoa na watoza kodi. Count this on me. They are going to do that kwa sababu hawana akili. Seriously. Sasa tuna nchi ya vipi?
Asante. Sawa. Sasa labda way forward umesema katiba mpya, lakini sasa labda katiba mpya in this sense inaonekana kama ulivyosema, serikali inafanya inachotaka. Sisi tunaweza tukapiga kelele huku kwenye spaces, kwenye mitandao, hata barabarani, lakini kitu gani specific ambayo unafikiri kama tungekuwa na serikali inajitambua, ambayo inatambua kwamba tuko kwenye hali mbaya, ingeweza kufanya? Ushauri.
Lazima serikali ni watu, na ukitaka kugovern kwa kufuata taratibu na katiba safi na siasa safi, lazima uwe consultative, na ukiwa consultative ndio unarudi kwa wananchi kwamba hii mnaonaje, hii ni sawasawa, watakupa maoni yao. Lakini kwa sababu tuna katiba ya hovyo, serikali ya hovyo, wamepeleka bungeni wabunge wa hovyo, ndio maana nimeshangaa jana kuna mtu anaita Tarimba. Tarimba anaongea nini? Anatuambia nini kuhusu kodi? Anajua nini? He was there wakati hawa wanayafanya, he was there, wabunge walikuwepo. Haya Mwigulu anayafanya, wabunge wenyewe wamekuwa caught by surprise, hawajui kama hiki ndio tulipitisha kweli hii. Leo wanakuja kutetea, unatetea nini?
Haya yote haya tutazungumza, hayatakuwa rectified. Hapa dawa ni katiba tu, lazima tuwe na katiba mpya. Tukisha kuwa na katiba mpya na ya maana, haya yote yatarekebishika. Haitakuwa rahisi, na hawa kwa ugumu na ujinga walionao hawa, lazima tuingie, tutafika siku tuingie kwenye kuandika katiba, tuna maplasta usoni, ndio watafanya katiba. Bila hivyo wataendelea kujichezea kila siku. Mimi nisiongee sana kwa sababu napata hasira sana.
Asante sana.
Nashukuru bwana.
Nasikia una hasira. Asante sana, tunashukuru sana Shemasi, asante.
Haya, sawa, na nyinyi Mungu awabariki.
Asante sana, asante. God bless, nimekuona. Nitakupa mic sasa hivi pamoja na balozi Furaha, nimekuona pia, nitakupa. God bless, karibu na kuconnect sasa. Yeah, karibu sana.
Ninakushukuru sana hosti Maria pamoja na wenzako wote kwa kuwa na hii space nzuri sana kuhusu kodi. Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba matokeo ya bunge ambalo alikuchaguliwa na wananchi, bunge ambalo liliingia, wabunge ambao waliingia bungeni kwa mtutu wa bunduki bila ridhaa ya kura, yameonekana mapema na yameonekana sasa. Na wakati mwingine mambo haya yanakuwa ya faida sana, kwamba wananchi sasa pengine wanapelekwa kwenye kona ya kujua maana ya wawakilishi, maana ya bunge na maana ya serikali. Sasa mambo mengine huwa ni bahati mbaya zenye baraka. Mimi hii nasema ni bahati mbaya yenye faida kubwa kwa Watanzania kwa sababu they lead us to a tipping point. Unajiuliza, serikali inawezaje ikaenda ika complicate mobile, I mean financial mobile transaction kipindi hiki ambacho kuna spread ya COVID-19 virus. Ingekuwa ni serikali inayojali uchumi, security na biashara, ningetarajia kuona serikali wanapunguza zaidi transaction, cost za transaction kwenye mobile kwa sababu ya kuattract volume ili kupunguza matumizi ya keshi mkononi, ambapo kwa namna kubwa sana matumizi ya keshi mkononi kwa wakati huu ambako kuna COVID-19 yanasababisha kwa kiwango kikubwa spread ya virus. Kama wangekuwa na concern tu ya umma na concern ya binadamu, barabara isingekuwa ya muhimu kuliko uhai, kama Tito alivyosema kwamba unapoleta kodi hizi katika platform za bunge, mijadala kama hii, majadiliano na mashauriano ni muhimu sana. Sasa kwa maana hii unaiona kabisa serikali haina wajibu katika fikra, haina wajibu katika kutafakari chanya, ndio sababu ameleta kodi kama hii kwa wakati huu. Kodi hii kwa mfano, ukiangalia, mimi nilikuwa naangalia jana, ndugu zangu wananitumia hizi transaction, mobile transaction. Ukiangalia tu inaenda kusababisha nini? Ukienda kwenye athari za maisha ya binadamu, inaenda kuleta ajali nyingi, inaenda kuleta maambukizi mengi ya COVID, kwa sababu sasa wamekwenda kuencourage a cash transaction kuwa kubwa kuliko mobile, I mean, kuliko mobile, I mean, kuliko financial mobile transaction. Lakini vile vile mimi niko Sinza kwa mfano, ninataka kumtumia mtu 40,000 na mtu huyo yuko Mlimani City. Mimi nitaopt kupanda bodaboda ya shilingi 1,000 kwenda Mlimani City kupeleka pesa, na ratio inaonyesha kwamba matumizi mengi ya bodaboda yana create accident nyingi. Kwa maana yake kuna watu sasa wataopti kuwa wanafanya kufanya physical movement kwa kutumia hizo bodaboda ama kwa kutumia njia nyingine, ambapo inaweza ika encourage sana kwa mfano accident kama katika matumizi ya bodaboda. Unaona kabisa kwamba serikali haikufikiria. Unaona serikali haikufikiria kwa about security. Hebu tafakari sasa kwamba transaction ya milioni 1 sasa, umeona mizaa inafanyika kwenye, watu wamekuwa wakifanya positive jokes kwenye social media. Nimeona hata Thabiti alitweet jambo hilo kwamba mtu anasema chukua gari njoo Morogoro, chukua milioni yako. Maana yake ni kwamba kwa sababu hali ni mbaya sasa ya uchumi, maana yake ni kwamba kwa sababu wame encourage sasa cash transaction na wameondoa hii, I mean, mobile, I mean, this kind of mobile transaction, maana yake ni kwamba matumizi ya keshi yataanza mikononi. Unakwenda kuencourage waizi, unakwenda kuwaweka watu kwenye temptation ya kuiba bila sababu ya msingi. Sasa serikali makini kabisa ilipaswa kuangalia mambo yote haya na faida zake zote, lakini ingekuwa una serikali inafikiria, ina watu think tank katika wizara ya fedha, huwezi kwenda kuongeza hizi kodi sababu unaenda kupunguza volume ya transaction.
Ningekuwa mimi ni waziri ama mimi ni serikali, ningepunguza cost ya mobile transaction ili kuattract volume kubwa. Kwa mfano, wangekuwa wanatafuta kodi, wangewaambia retail trader ama wholesale traders kwamba, ama restaurant mbalimbali kwamba jamani, kwa mtu yoyote ambaye ata-attract matumizi ya malipo kupitia mobile transaction, katika mwisho wa mwaka atakapokuja kufunga mahesabu yake, tutamconsider kumkatia baadhi ya gharama za kikodi na tutazipeleka kwenye mahesabu yake ya mwaka unaokuja, ili kufanya kila mfanyabiashara Kariakoo for example, ama Arusha ama Mbeya, kuweka system ya watu kulipa kwa mobile transaction. Wangepata faida gani ingekuwa ni watu wanaofikiria? Kwa mfano, faida ya kwanza ambao wangepata maana yake ni kwamba VAT zinazopotea katika asilimia 18 inayopotea katika mauzo ya kila siku katika bidhaa ama katika bidhaa mbalimbali yangeweza kuwa attracted kupitia mobile transaction, kupitia biashara na maduka mbalimbali ama restaurant mbalimbali, kwa sababu hapo umetoa incentive kwa retail traders ama kwa restaurant kwamba mkifanya hivi nyie mwisho wa mwaka mtapata incentive. Kila mtu angependa kuhakikisha kwamba ana attract mobile transaction. Kwa hiyo ungeenda kwenye duka kwa mfano la Mangi ama la Mpemba, angekwambia mimi napokea matumizi yangu kupitia M-Pesa, na TRA ingekuja tu na waraka kwamba watakaofanya hivyo itasaidia kwenye mahesabu ya mwisho wa mwaka tusipate tatizo kubwa la kukusanya nyaraka mbalimbali. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia nyingine ya kukusanya kodi, kuikusanya VAT kama walikuwa wanataka ku accumulate fund kwa kutengeneza waraka na utaratibu mzuri. Wamekosa thinker, wamekuja na vitu vya ajabu kabisa ambavyo vinakwenda kuleta problem sana. Sasa nini kifanyike? Tunatokaje hapa tulipofika?
Yes, ushauri mzuri.
Wananchi wanatakiwa kujua kwamba serikali iliyoko madarakani imeajiriwa na wao wenyewe. Sisi sio wananchi, sisi ni wenye nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Muungano wa Tanzania ameajiriwa kufanya kazi ya wananchi. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeajiriwa kufanya kazi ya wananchi, tofauti kufanya kazi.